Yes, sir. Lion.
Ambuside.
DJ Slim I the Italist.
Yes, I captain.
Kanatamba tambi tambi taratibu tartar.
Yes, mmegotewa sana.
Na nani?
Waithera wa Julius.
Waithira wa Julius.
Waithera wa Julius Kiambu Thindigua Flamat Supermarket.
Unaona hapo Thindigua? Hapo Thindigua kuna mwingine anakujanga pale la Kaskada.
Anaitwa
Anaitwa Su.
Su.
Su wa Thindigua.
Oh, Su Andhili, huyu ni Waithera wa Julius.
Huyu ni Waithera wa Julius. Oh.
Lakini ako hapo Flamat Supermarket ametulia tu.
Kwa hivyo huyu ako na mwenyewe, huyu ni anagojea Julius.
Anangoja Julius.
Huyu mwingine ni wa Thindigua.
What the Haya, jambo Mbusii na Lion, leo ni birthday yangu miaka 30, single man, nimetulia tu makejani ndani ya tempo na sina kakitu, ni Amo kutoka Kikuyu.
Oh. Single man amo hana kakitu 30 years.
Ametulia kwa keje tu, ni rege tu. Mu advice.
Salute. Hebu mu advice wewe ni rika yako ama? DJ Slima.
Atiana ka kitu na ametulia tu.
Na ametulia tu.
30 years.
30.
Ametulia tu kwa keja hana kakitu.
Huyo hata ni mzee kushinda, si ndio?
Huyo hata ni mzee na mbali sana kwa wako.
Sasa si aendelee kutulia mpaka afike 35.
Ndiye apate bibi ama apate kakitu.
Ndio.
Ni hata amue.
Ni single man. Unasikia vile anasema? Single man, yani nimetulia tu hapa kwa keja.
Juu lazima ajue penye ataanzia ili atafuta ka kitu.
Kwanza ati single man 30 years. Nimetulia hapa kwa keja, sina kakitu.
Ametulia.
Sina kakero.
Ndugu, weka bidii, tafuta moja.
Anaitwa Amo, tafuta bibi ama utafute kakitu.
Yeah man.
Haya, imefika wakati pia maswali yapate majibu.
Ndio hisi sasa.
Teke teke.
Hello.
Rasta, habari ya jioni.
Habari yako?
Mzuri sana, labda yako.
Mimi niko tu poa.
Huko tu poa eh? Hii ni tempo ya Rasta Mbusii na Lion Teketeke. Tunaongea na nani?
Unaongea na Edwin bila shaka.
Edwin bila shaka kutoka wapi?
Nasema unaongea na Edwin kutoka Kakamega.
Sasa unataka kupata majibu kutoka kwa nani?
Nilikuwa nataka kupata majibu kutoka kwa huyo mpenzi yangu.
Mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi yangu anaitwa Phyllis Wasilwa.
Phyllis wa Silva.
Wasilwa.
Ya.
Ni mpenzi wako kwa muda gani?
Tumekuwa naye for 2 months.
Ah, mapenzi changa hiyo mzee.
Hii pia haijakoma.
Sasa una maswali ngapi kwa Phyllis?
Niko na maswali mbili kwake.
Mbili peke yake, uko sure? Haya.
Shikilia hapo.
Sawa.
Akishika simu anza kujiulizia na usimwambie hapa ni Radio Jambo ndio upate majibu kamili.
Poa poa.
Airi. Umemuita bila shaka.
Anasema anaitwa Eric bila shaka.
Hiyo ni naam msikilizaji wangu, bila shaka naitwa
Oh, sasa yeye alianza na Eric bila shaka.
alianza na Eric akamalizia na bila shaka. Angeanza bila shaka naitwa Eric.
Naitwa
Sasa kasikia umembandika jina Eric bila shaka.
Eric bila shaka kutoka Kakamega. Ana maswali mbili
Bila shaka.
kwa Phyllis ambayo wamechumbiana miezi ngapi?
Miezi 2 bila shaka.
Haya. Tusikie majibu.
Hello?
Hello.
Hello?
Habari yako baby?
Salama.
Sasa nilikuwa nauliza jua tu kuwa tumekosana, ulijua tu mambo ilikuwa kidogo kidogo. Sasa nilikuwa nauliza si kwa ubaya, unaweza rudi kwa nyumba?
Vile unaongea hivyo.
Ndio, nilikuwa nakuhitaji urudi kwa nyumba juu hatuko sana.
Vile unanitext tu hivyo message zote hizo.
Kwani nimetext aje? Simesema tu urudi kwa nyumba.
Yote yenye ulikuwa una text ukiangalia kwa phone yako huoni.
Sasa mimi nilikuwa tu nataka uniambie ukweli kama utarudi kwa nyumba nijue, ama kama utarudi nijue.
Na message yenye unatuma nayo inaonyesha nini?
Wachana na mambo na message, mimi nakuuliza tu swali moja, utarudi ama hapana?
Na inalingana na penye unaenda, mwenye unaenda pia vile anaongea.
Mambo na message achana na, lakini mimi nilikuwa nataka urudi kwa nyumba juu hata wewe mwenyewe si unaelewa tu tuko sana.
Wewe panga tu mipango yote, mimi nitakuja.
Sasa unajua wewe nikikwambia tumbo inaniuma sikuli kunde, hiyo inaweza fanya utoke kwa nyumba.
Si hiyo.
Si ilikuwa hivyo venye nilikwambia hii kunde mimi siwezi kula juu tumbo inaniuma, ukachukua ugali pia wewe ukasema ukuli, ukaweka huko. Sasa hiyo kweli baby inaweza fanya utoke kwa nyumba.
Si hiyo, wewe panga tu yote, mimi nitakuja.
Sasa unarudi lini?
Wewe
Panga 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 mipango, atarudi.
panga mipango. Kwani
Kunde ili ndio uliumwa na tumbo.
Bana nilikuwa nauma na tumbo. Sasa huyu mrembo wangu nikamwambia tumbo inaniuma. Sasa yeye akajamba akaona nikaa nimetaki kunini kukula.
na unakuanga na shida ya tumbo ama kunde ndio ilifanya kunde tumbo ikakuuma?
Kunde ndio inafanya, but sikuangi na shida na tumbo.
Kwa hivyo mama sahi hiyo siku angekutengenezea kakuku aungeumwa na tumbo.
Kwa hivyo wewe unakulanga mboga gani? Cabbage, managu, mrenda?
Mimi nakulanga tu samaki na kama cabbage hivi, sukuma wiki.
Oh.
Kuku.
Pia kuku hivyo, nyama.
Lakini kunde hapana.
Kunde na managu.
Hey, hizo ni mboga kali. Hey.
Hizo ni vitu.
Kwanza ni kunde gani, ile soft ama ile imekomaa?
Kunde mtu wangu saa zingine haileti shangwe.
Nyewe.
Hata mimi nimeanza kuanza kusikia nikaa sitakuwa nakula kunde.
Kumbe inaumisha tumbo. Haya.
Kumbe na sikuwa najuanga.
Majibu nayo umeyapata?
Sasa watu wangu mnaelewa venye story imekuwa.
Hatujaelewa, tunakuuliza tu kama majibu umeyapata. Umeridhika?
Nimeridhika, amesema mimi nijipange atakuja.
Sasa muongee na yeye baadaye. Alafu sasa umwambie umepanga mikakati na mipango yote.
Nashukuru kupata mashauri kwa wanajambo.
Bado ndio sasa unaenda kupata. Hii ni mashauri tu yetu. Wacha sasa upate mashauri ya wanajambo.
Okay.
Shikilia hapo.
Haire.
Airi.
Haire.